Lambuka mbele yetu, amekuja kumshukuru Mungu, amemtendea muujiza.
Ndio.
Alivamiwa na vibaka wakati anatoka kwenye maombi ya jioni, wakamwinulia panga ili wammalize, lakini Mungu akaushika ule mkono wa yule adui, wakabaki kuchukua vitu, lakini uhai wake ukawa salama.
Niko chini ya mwamba, Yesu juu ya fiche,
Niko chini ya mwamba, ambie adui zangu, niko chini ya mwamba, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba,
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu.
Yesu nifiche,
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
ambie adui zangu,
Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya
niko chini ya.
Yuko chini ya mwamba.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Namshukuru Mungu wa mahali hapa Baba. Na mimi inabidi tu niseme kwamba Mungu wa mahali hapa anatenda. Tangia siku alivyonifungua magonjwa yale Baba yaliyokuwa ya ajabu, nimemuona Baba.
Ndio.
Na mpaka hata kwenye maombi haya ya siku 40 nimemuona Mungu wa mahali hapa. Anajibu papo hapo Baba. Ukimtegemea anafanya. Siku ile, siku ya Jumatano Baba alianza kuhubiri Pastor Lambert. Akatufundisha kuhusu nguvu, kupokea nguvu ya Mungu, uweza na mamlaka. Na wewe Baba ulivyoingia ni yale yale. Nikalibeba neno hilo. Hata nilivyofika kule nyumbani nilikuwa naimba wimbo, kuna wimbo huwa siujui.
Ndio.
Lakini ule wimbo wa kusema amenitendea mema huyu Yesu, ndio huo huo nilikuwa naimba, siujui, ni hapo tu narudia. Sasa nimekaribia kufika kule nyumbani, ikaja pikipiki. Nikawa nimeacha barabara, nimetembea pembeni. Cha ajabu ile pikipiki ikaja kusimama nyuma yangu mgongoni. Sasa ikabidi niende upande wa pili niangalie kwa nini hao wanashushia watu mgongoni kwangu na barabara iko huku. Ile kufika upande wa pili naangalia kuna bodaboda ile, akashuka yule wa nyuma akawa ameinua panga juu. Akatukana matusi akasema achia begi. Sasa na mimi yani hata hilo wazo la kusema ni majambazi au vibaka halikuwepo. Nikabaki nimeduaa. Akaniambia nakwambia achia, nitakupiga panga la uso. Kwa hiyo alivyokuwa ameinua lile panga, nilichokifanya mimi nilisema, Bwana Yesu, sitakufa kwa hilo panga. Kwa jina la Yesu sitakufa kwa hilo panga. Yaani Baba, nilirudia hiyo sala tu kwa jina la Yesu hata mara tatu, mara nne, mara tano. Kwa jina la Yesu sitakufa na hilo panga. Mwenzake aliyokuwa kwenye pikipiki akamwambia maliza. Yule amebaki sasa ameinua panga tu hivi. Mwenzake anamwambia maliza, ameinua tu panga na mimi naendelea, yani tunaangaliana hivi siogopi. Yaani ni kama ninaongea kama tunavyoongea Baba hivi. Yaani namwangalia nasema kwa jina la yeye ameinua panga na mimi nikainua mkono, kwa jina la Yesu sitakufa kwa hilo panga. Basi yule wa pili ndo akatoka kwenye bodaboda akaja kama akamshuti, akamsukuma hivi, akamwambia nakwambia maliza. Sasa aliyomwambia maliza akamsukuma ye, yule aliye wa kwenye pikipiki ndo akaja akakamata mkoba wangu. Alivyokamata mkoba katika mkanda, na yule sasa ndo akapata fahamu, akashika ule mkoba wakaondoka wakapanda pikipiki. Na walivyoondoka Baba, nilichokisema nilisema Bwana Yesu, ninatoka kukutukuza, nimevamiwa na vibaka, lakini neno lako linasema shukuruni kwa kila jambo. Nikainua mikono Baba nikasema asante. Nikaenda kwa Shemasi Pendo pale, yani ni karibu tu na kwa Shemasi Pendo. Nilivyofika nikamwambia Shemasi, nimenyang'anywa mkoba. Akaniambia mama, mkoba una nini? Nikasema Biblia na pochi ndogo na simu na hela zilikuwemo 51,000 na miwani ya macho na kitambulisho cha binti yangu alikuwa na hiyo, na huo mkoba akawa ameenda nao benki, kitambulisho cha benki na kitambulisho changu cha bima ya afya. Mama, sasa itakuwaje? Nikasema hapana. Kumbe wakati nilivyokuwa naomba kuna baadhi watu walikuwa wanasikia, ndio wakakimbia wakaja pale kwa Shemasi. Wakaniambia mama, ungesema mwizi.
Lakini mimi lile la mwizi halikuwemo kabisa, bali lililokuwemo ndani yangu ni Yesu. Basi sikuwa na neno la mwizi. Wakaniambia ungeita mwizi labda wangewashika, lakini mimi la mwizi alikuwemo baba. Namshukuru Mungu wa mahali hapa baba. Nakushukuru baba yangu.
Hallelujah.
Mungu akutumie vyovyote apendavyo.
Kwa hiyo wamechukua simu
Simu
na 50,000
51,000 na miwani ya macho na Biblia yangu na diary.
ndio ilikuwa.
Yaani sasa mimi nilichokuwa nawaambia, humu kuna Biblia, nirudishie Biblia yangu, chukua kila kitu nipe Biblia yangu. Yaani Biblia baba. Nafika nyumbani mpaka hata binti ananiambia, mama, na Biblia wamechukua ya nini? Nikasema wao walidhani kuna vitu vya thamani, lakini hata Biblia ni thamani zaidi, lakini sasa hawajui kuitumia.
Hawajui kuitumia, ndio.
Hawajui baba.
Na sasa hivi hauna Biblia.
Sina Biblia baba.
Hebu kamletee Biblia ofisini hapo. Kwanza urudishe silaha ya neno la Mungu, alafu hiyo silaha italeta vyote vilivyopotea.
Amina baba. Amina.
Sasa alikuwa naimba amenitendea mema. Mema ya kwanza ni uhai wa mtu.
Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema.
Huyu Yesu
Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema.
Huyu
Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
amenitendea mema. Huyu Baba amenitendea mema, mema sana.
Vigelegele na makofi.
Amenitendea mema.
Huyu
Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Haleluya.
Amen.
Lakini wamama, huyu mama ni mtumishi wa Mungu na ni kiongozi wa kundi la masaidiano, si ndio?
Yes.
Na inawezekana hiyo 50 ilikuwa ya wamama. Hebu ngoja nimuulize. Ilikuwa ya nani hiyo mama? Ya kwako?
Ilikuwa ya wamama baba, lakini niko nailipa baba, naitoa baba, iache iache, nailipa baba.
Anailipa. Anasema anafanyaje? Anailipa, iache. Sikiliza, hiyo mama ya masaidiano. Na ana simu, ndiye alikuwa anatuma magrupu.
Yes.
Ndiye alikuwa anafanya uongozi mle. Kesho Jumatatu atakuletea simu mpya.
Amen. Amen. Amen.
Utaletewa simu mpya.
Yes.
Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema.
Huyu
Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Ukija kwenye ibada utapata simu mpya ili uendelee kwenye WhatsApp, na ile imeshapatikana ile hapa.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Ay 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 ay.
Kwa kuwa yeye ameniona
Nitamwimbia Bwana.
kwa kuwa
Yeye ameniona.
nitamwimbia Bwana, kwa kuwa yeye ameniona
Leteni hela hapa.
Nitamwimbia Bwana.
kwa kuwa
Yeye
ameniona, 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 ameniona,
Nje unachakaa, lakini ndani nafanywa mpya kila siku.
Ndio. Amen. Ndio. Kila siku. Amen.
Ule wimbo uliokuwa unaimba, amenitendea mema, mema Yesu amenitendea mema.
Amenitendea mema. Mema, mema sana.
Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Haleluya. Anasema Jumatatu na yeye atakuletea pochi
Pigie makofi Bwana Yesu.
ili hata pochi uwe nayo.
Yes.
Sio ile pochi iliyovutwa ikakatika. Hata hii wakivuta ikatika.
Amen, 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 amen.
Sasa nisema maliza, ndio tunamaliza hivi. Ainuaye upanga utarudi bure. Ambaye anaweza kushughulikia kitambulisho hapa. Hampo. Utakishughulikia. Sawa.
Amen, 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 amen.
Barikiwe. Mume wake yupo? Njoo bwana mchukue mke wako.
Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana, siwezi
Siwezi.
Haleluya.
kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Amen. Barikiwa. Unajua alikuwa anatoka kuombea, halafu eti kibaka anatokea mbele yake. Sasa leo ndiye atajua. Mkanunue kitimoto mkae mle. Alafu mwambie wewe kibaka wewe. Mungu analipa hapa hapa.
Baba nakushukuru. Niko mahali sahihi Baba. Nakushukuru Baba. Mungu akuongezee. Mungu akupe haja ya moyo wako Baba.
Amen. Yes.
Pale unapotaka kufika lazima utafika kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Askofu msaidizi nakushukuru.
Yes.
Askofu msaidizi nakushukuru. Mama nakushukuru mama yangu. Asante kwa kile mlichotoa Baba na ushirikiano wako.